Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
That he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Tazama, Bwana ameifanya dunia yote kuwa tupu.
Amina.
Nabii Isaya anaoneshwa hatima ya dunia ya kwamba kuna watu wataondoka duniani wakiwa hawajafanya chochote duniani, wakiwa hawajaleta maendeleo na manufaa yoyote duniani, hawajagundua mapenzi ya Mungu, hawajalifanya kusudi la Mungu.
Amen. Yes. Amina. Amen. Amina. Amen.
Wataiacha dunia ikiwa tupu, na wao wenyewe wataondoka kwa aibu, manake wakiwa tupu.
Amina. Amina.
Na ndivyo ilivyo tunapowatazama ndugu zetu wenyewe waliotutangulia katika Bwana kwa kufa, asilimia kubwa wameacha dunia, ardhi ikiwa tupu, haina chochote.
Hey. Amen. Yes. Amina. Amina. Amen. Yes.
Hawajaacha mashamba, hawajaacha nyumba, hawajaacha kitu chochote chenye manufaa.
Amina. Amina. Hey.
Ni wengi kuliko wale wachache waliojaliwa na Mwenyezi Mungu kuipamba dunia na kuijenga.
Kabisa kabisa. Amen. Amina.
Leo kuna vita Ukraine.
Hey. Amen.
Leo kuna vita Palestina na Israel.
Yes. Amina.
Mahali palipo na kitomvu cha Uyahudi, dini ya Kiyahudi, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu.
Amen. Yes. Amina.
Na hii inatuonesha kama hapa wenzetu ambao ni jicho na pua na Mungu, je, sisi makabila mbalimbali yenye miungu ya kila design itakuwaje katika maisha yetu?
Amen. Hey. Yes. Amen. Yes. Zaidi sana.
Walijenga majumba ya kifahari, walijenga mahekalu ya kifahari, walijenga manyumba ya kibiashara, ni ya kima apartment, lakini leo vita inabomoa bila huruma na dunia inabaki utupu, na watu wanakufa bila hata makosa.
Ni kweli. Amina. Hey. Yes. Ni kweli. Kabisa kabisa. Amina. Yes. Yes. Yes.
Hawakutegemea.
Amina.
Kama wangejua tunachokijenga kitakuja kubomolewa bila huruma na dunia ibaki utupu, magari yamelipuliwa, wengine viwanda, wengine visima vyao vya mafuta, wengine sehemu walizokuwa wanazitegemea, leo zimekuwa hakuna amani.
Hey. Ndio. Hey. Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Yes.
Watoto hawaendi shule kwa sababu ya vita, watu hawaendi kwenye biashara, watu hawalimi, watu hawafanyi chochote kwa sababu ya vita.
Ni kweli. Amina. Yes. Amina. Amina.
Ni kuzikana, hata hakuna wa kumzika mwenzie, kwa sababu utazika wapi?
Hayupo. Yes.
Kila mahali ni mitutu, kila mahali ni milipuko.
Ndio. Ndio.
Mungu aturehemu na atusaidie sana.
Sante Bwana Yesu.
Yes.
Haya unayoyasikia kwa wenzetu yanatugusa kwa namna moja au nyingine, kwa njia ya imani, kwa njia ya siasa.
Amen. Ni kweli. Amina.
Ndio maana kunapoyumba ulimwenguni, hata kwetu kuna yumba kiuchumi, na maisha yanapanda gharama.
Hey. Ni kweli kabisa. Yanapanda.
Sasa hivi chakula kiko juu sana, kwa sababu waliokuwa wanalima ni Mrusi na Ukraine,
Ndio. Hey. Yes.
na Muisraeli ndio aliyekuwa na teknolojia kubwa ya mbegu ya kulima.
Yes. Amina. Amen.
Sasa hivi kuna vita.
Yes. Yes.
Muda si mrefu tulikuwa na janga la corona, COVID-19.
Ni kweli kabisa. Amina.
Leo makansa yameongezeka, mapresha, ma HIV ndio usiseme.
Amina. Yes. Amina.
Unaona watu wanatembea lakini mwilini walishaisha.
Tayari. Yes. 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 Yes.
Wamebadilishiwa mabandama, wamebadilisha moyo, maini, figo.
Ni kweli? Yes.
Unaambiwa tu figo zimefeli.
Hey.
Kumbe kuna mtaalamu kachukua, wameenda kula, wamekupandikiza figo za nguruwe au hata za wanyama pori.
Ndio. Yes. Kabisa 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 kabisa.
Ila zile za gharama, zile za kwako za uhai wako, zinazokupa afya, zinazosafisha mwili mpaka uzee wako, wameshazitoa.
Hey. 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 Yes. Tayari, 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 tayari. My. Yes.
Damu yako ile iliyokuwa freshi wameitoa, wamekupa damu ya kansa.
Hey. Hey. Yes. Ni kweli.
Unaambiwa una kansa ya damu, wamekupa virusi, unaambiwa damu imechafuka.
Ni kweli. Yes.
Ni mtupu, unatembea ukiwa mtupu, na kwa sababu unajua utakufa muda wowote, hata bidii ya kufanya kazi hakuna.
Amina. Yes. Hakuna.
Mungu atuhurumie.
Yes.
Laana ya mizoga.
Hey.
Unaishi duniani kama kitu kilichojifia chenyewe.
Yes.
Unanuka umaskini, unanuka ufukara, unanuka maradhi, kifo kinakunukia kila mahali.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa kabisa.
Unatembea ukiogopa ajali, ukiogopa maradhi na vifo vya ghafla.
Yes. Amina.
Laana ya mizoga leo itakuachia.
Leo leo. Yes.
Utanukia baraka kuanzia leo.
Napokea.
Utanukia mafanikio kuanzia leo.
Amina.
Kama baraka ya Isaka kwa Yakobo, harufu ya mwanangu ni kama shamba nzuri alilolibariki Bwana.
Yes. Nzuri. Hallelujah.
Uko tayari kunukia vizuri?
Nipo tayari.
Hautanuka, utanukia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Vitu vinafanya vinakufa, uchumi unakufa, ni kama mzoga.
Yes.
Ndoa zinakufa, ni kama mizoga.
Ni kweli kabisa. Hey.
Maono yanakufa, vipawa vinakufa, karama zinakufa, huduma zinakufa, imani zinakufa, hazina matokeo tena, hazina matunda tena.
Ni kweli. Amina. Yes. Amina. Amen. Ndio.
Leo Yesu atakuuisha.
Leo. Leo.
Utatoka katika hali ya mzoga na ukawe hai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio. Hallelujah. Amina.
Sema amina ya radi.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua.
Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Naitwa Rehema Richard Shirima
Una shuhuda ngapi?
na ushuhuda mmoja. Nashuhudia mtoto wangu Jackson Ogeni Mushi, baada ya kupata kazi alichanganyikiwa, nikahangaika sehemu mbalimbali sijafanikiwa. Baada ya kujua
Kwa hiyo kwamba mtoto wako alipopata kazi akawa kichaa, na hilo tatizo amekuwa nalo kwa muda gani?
ndio tangia 2021
Toka 2021 kichaa kabisa,
ndio akawa anavua nguo kabisa.
ni wa kuvua nguo. Na hiyo hali imemsumbua mpaka kwa muda gani?
Mpaka mwaka huu nilipochukua kadi ya partnership.
Kwamba baada sasa ya kuhangaika kote kukashindikana, ukaja hapa madhabahuni Ngomeni mwaka 2023 huu ukamchukulia kadi.
Ndio ya nguzo na ni picha yangu, picha yake kuhani akaigusa, na nikachukua maji ya mfuniko mweupe na mafuta ya sumaku nikachanganya, nikaenda kunyunyizia ndani.
Ehe.
Baada ya kunyunyizia ndani katika chumba chake Jackson, yani kuna nyoka mkubwa mweusi alijitokeza,
Kwamba baada tu ya kwenda kumwaga vile vifaa vya kiroho chumbani kwake akatokea nyoka mkubwa.
ndio katika chumba chake, ndio nikamwagia maji ya ule mfuko mweupe nikamuua.
Sawa.
Siku ya Jumapili akatokea tena nyoka nyingine katika chumba changu mweusi, nikachukua maji ya mfuniko mweupe nikamuua.
Ehe.
Tangia hapo mtoto wangu aliendelea vizuri, amepona.
Kapona kabisa.
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako hapo ulipo, piga Yesu yale makofi yenye ujazo, ongeza tena na vigelegele vikubwa. Mtoto amesumbuliwa na kichaa takriban miaka miwili toka 2021.
Tangia ndio.
Kwa baada ya kumchukulia kadi ya nguzo na vifaa vya kiroho, nyoka wawili wakajitokeza na mkaua wote.
Ndio. Ndio. Ndio, niliwaua wote.
Na kuanzia hapo mtoto kichaa kimepona
Ndio, tangia mwezi wa 8 mpaka leo hii mzima kabisa.
mzima kabisa. Hebu mtukuze tena Yesu kwa makofi mengine mengi, ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Nilikuwa nasumbuliwa na pumu, ilinitesa kwa miaka 6.
Miaka 6. Ehe.
Ndiyo, baada ya kuja hapa na kutumia vifaa vya kiroho nikapona kabisa, niko mzima kabisa.
Uko mzima kabisa. Tukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo na vigelegele vizito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Gertrude Frederick Ulomi na shuhuda moja.
Una shuhuda ngapi?
Siku ya Jumamosi nilipokea simu nikiwa kazini Zanzibar, nikaambiwa baba yangu amepata ajali mbaya sana, ameumia kichwa na damu zinavuja kwenye masikio.
Sawa.
Alivyopelekwa hospitali, mama yangu alienda kumwona, akampaka yale mafuta ya pinki, ya mfuniko wa pinki.
Mafuta ambayo imetoka mwezi wa 10.
Ndiyo.
Ehe.
Wakati huo madaktari walikuwa wamesema kwamba atakuwa ameharibika kwenye ubongo, anatakiwa afanyiwe upasuaji kwa haraka. Kwa hiyo ikahitajika kwenda kuhamishwa hospitali nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo akapelekwa hospitali ya Mount Meru. Kule alipofika nikakumbuka kwamba niliwatumia mafuta yale ya hatari ambayo baba alisema tukiyatumia hata wafu wanafufuka na watesi wanakata moto.
Sawa.
Nikamwambia mama, ukipata nafasi mpake.
Kweli akapata usiku saa 6 akapata nafasi akampaka. Baada tu ya kumaliza anasema alianza kupiga miayo mfululizo mfululizo, yani miayo ya ajabu ya kushangaza.
Sawa.
Baada ya kumaliza hivyo akaanza tena kutapika. Akaenda kuwaita madaktari, madaktari wakasema usijali, mwache atapike, hivyo anavyotapika ndo anapata ufungulivu.
Nini sasa kimetokea baada ya hapo?
Baada ya hapo kesho yake asubuhi ameamka, maana alikuwa hamtambui mtu yoyote.
Sawa.
Akamwita mamangu akamwambia nataka kula. Mamangu akaenda kumletea chakula akala, na madaktari wakasema wanamfanyia CT scan, lakini jana wamemfanyia, wanasema hakuna shida yoyote kwenye ubongo. Wakasema hivi leo jioni atatolewa hospitali. Kwa hiyo namshukuru sana Yesu amemwokoa baba yangu na roho ya mauti.
Kwamba yuko mzima kabisa.
Ndio.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Selina Njau.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza?
Ushuhuda wa kwanza, kupitia lile jiwe la siku 10.
Ndio.
Nilikuwa nimepotelewa na kisu muda mrefu, kile kisu kilirudi.
Kikarudi kikapatikana.
Kikarudi kikapatikana.
Ushuhuda wa pili?
Ushuhuda wa pili, namtukuza Mungu kupitia mtoto wa rafiki yangu. Alikuwa amelazwa hospitali, alikuwa na shida ya figo na maini ilikuwa imefeli.
Figo zilikuwa zimefeli zote mbili.
Ndio. Ndio.
Na maini alikuwa na shida gani?
Jaundice, alikuwa na ugonjwa wa njano.
Alikuwa na ugonjwa wa njano.
Ndio.
Kwamba ikapelekea maini kwamba alikuwa na shida.
Ndio. Kupitia vifaa vya kiroho tunamshukuru Mungu, akaja akavuka mto wa moto, akapona kabisa.
Figo zikapona.
Zikapona kabisa.
Na maini yako vizuri.
Yuko vizuri.
Wewe nyanya mikono yako juu, mpigie Yesu makofi yenye ujazo. Ongeza tena vile vigelegele vikubwa.
Figo zimepona zaidi ya mtu ambaye hajaiumwa. Daktari anamwambia Mungu anayemwamini azidi kumwamini.
Yuko mzima kabisa.
Yuko mzima sana.
Na ushuhuda wa tatu?
Tunamtukuza Mungu. Ushuhuda wa tatu, tunamshukuru Mungu ametuepusha na ajali.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena ile amina nyingine kubwa.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Mariam Zuberi, natokea Mkuranga.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza najishuhudia mwenyewe, nimesumbuliwa na tumbo na nilikuwa na uvimbe ulikuwa unavuja damu
ulikuwa na uvimbe sehemu gani?
kwenye kizazi
Na huo uvimbe umekuwa nao kwa muda gani?
kwa miezi 3.
Kwamba ilipelekea ule uvimbe kuwa unatoka, una maana yake kwamba damu ikawa inakutoka. Kwa maana yake ni kama kansa ya kizazi sasa.
Baada ya kufika hapa nikaukuta mto wa moto, nikavuka na uzima wangu, nikapona kabisa.
Sawa. Ukapona. Uvimbe ukatoka.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Namshukuru Mungu
Unaitwa nani?
Naitwa Christina Nyondo.
Una shuhuda ngapi?
Moja. Namshukuru Mungu wa Ngomeni toka nimeanza kuhudhuria mahali hapa siku ya Ijumaa wiki iliyopita.
Sawa.
Nimepokea muujiza wangu kulingana na kwamba nilikuwa sipati kazi muda mrefu
Umetafuta kazi kwa muda mrefu kwa upati.
Ndio. Lakini baada ya kuja hapa hiyo Ijumaa, Jumanne nikachukua kadi ya nguzo ya ujenzi.
Kwamba ulipofika madhabahuni ukawa umechukua kadi ya nguzo.
Ndio. Leo Ijumaa nikiwa najiandaa kuja kwenye ibada ya leo, kushika msalaba, na shangaa hao watu wa ajili wenyewe nilikuwa nawapigia simu hawapokei simu zangu, wananikatia.
Ndio.
Wananipigia leo hii wanasema njoo uchukue mkataba Jumatatu uanze kazi.
Kumepata kazi.
Ndio.
Ongeza tena ile makofi mazito na vigelegele vikubwa. Kwa hiyo manake ile tu unajiandaa kuja madhabahuni kwenye ibada ya leo, unapigiwa simu kwamba ukachukue mkataba na uanze kazi.
Chukue mkataba na huu hapa ndo nimeambiwa nijaze.
Umeshachukua na mkataba tayari.
Abe.
Manake hii ni nini?
Hii ndo mkataba nao takiwa nijaze na Jumatatu asubuhi natakiwa niwasili kazini.
Na ukaanza kazi.
Ndio.
Nyanyua tena mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mazito. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Na shuhuda moja. Wiki iliyopita nilikuwa najiandaa kwenda kazini, nikapata ajali mbaya chooni. Wakati naenda kuoga nikaanguka chooni. Nilivyoanguka nikaona kama mwili wote umekufa nguvu.
Sawa.
Kitu kilichokuwa kinafanya kazi ni mguu wa kushoto pamoja na kichwa peke yake. Baada ya hapo nikampigia mama yangu mdogo simu ambaye anasali katika kanisa hili.
Ndio.
Nikamwelezea kilichonikuta. Akaniambia njoo nyumbani ili niweze kukusaidia.
Sawa.
Nilipofika akanikabidhi hiki kitabu pamoja na mafuta ya kiroho.
Kitabu cha maombi ya ufungulivu.
Naam. Baada hapo kila usiku akawa ananichua na tukawa tunafanya Naam, kwenye majeraha.
Anakupaka yale mafuta.
Baada hapo tukawa tunafanya maombi ya kila siku. Baada ya hapa namshukuru Mungu maana nilikuwa ni mtu wa kulala ndani kila siku. Ndani ya siku mbili nilikuwa ni mtu wa kulala tu. Baada ya maombi pamoja na kitabu hiki na
Manako ulikuwa unafuata maombi ambayo kwamba hiki ni kitabu cha maombi ya ufungulivu.
Ndio,
Kwa mnaomba kupitia kitabu hiki maombi yake ndani yake.
Ndio, baada ya hapo, baada ya kitabu hiki na yale mafuta ya kiroho, Mwenyezi Mungu kanisaidia sasa hivi naweza kutembea, naweza kuinama kwa jina la Yesu Kristo.
Umepona kabisa. Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.